Kubwa la vijana kutumia mitandao hiyo kama njia ya mawasiliano. Hivyo kwa kutumia njia hii, tume imeweza kuwafikia vijana wengi. Ndugu wadau, kabla ya kuanza kwa sehemu hii nyingine ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tume imefanya tathmini ya awali katika mikoa 25 ambayo zoezi tayari limekamilika kwa kuangalia ufanisi wa mfumo, vifaa pamoja na mwitikio wa wananchi. Tathmini hiyo imeonyesha kuwa mashine za BVR zinazo uwezo mkubwa wa kumwezesha mwananchi kupata kadi yake bila usumbufu. Betri zake zimeonyesha uwezo wa kuhifadhi umeme kwa muda mrefu na hivyo kuweza kukabiliana na changamoto ya nishati ya umeme katika baadhi ya maeneo ambayo hayana miundombinu hiyo. Kwa upande wa mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura unaotumika katika zoezi hili, mpaka sasa haujaonyesha changamoto yoyote. Wote kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo kwa vyama vya siasa kuhusu zoezi la uboreshaji. Kwa namna ya kipekee, nitoe rai kwenu wadau wa uchaguzi kutoa taarifa zilizo sahihi kwa wakati na kwa utaratibu uliojiwekea, ili katika awamu hii ya uboreshaji kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikisha kuwa mpiga kura akajiandikishe na mwenye kuhitaji kuboresha taarifa zake akaziboreshe.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi ambao ndio tunasimamia ilani hii, ambao tunaisimamia serikali hii, tumefarijika sana katika kupatiwa semina wadau wote wa vyama pamoja na wadau wengine mbalimbali, kupatiwa semina hii na kuweza kupata mwanga kamili katika utekelezaji katika zoezi hili linalokuja mbele yetu. Nataka niwaombe ndugu zangu wa Tanga ni wote wajitokeze kwa wingi sana katika kuandikisha. Tumepata semina hapa kuambiwa kwamba ilikuwa taifa linategemea kuandikisha 17%, lakini mpaka sasa hivi katika uandikishaji ambao umefanyika katika serikali za mitaa ni 29% ambao ndio umefanyika. Kwa hiyo nawaomba tena ndugu zangu wa Tanga wajitokeze kwa wingi sana kuandikisha kwa wingi na kufanya marekebisho kama kuna marekebisho katika nani zao za kupigia kura.
Sisi ni kuhamasisha wale ambao walikuwa hawajajiandikisha au kumetokea shida mbalimbali waweze kujiandikisha tena kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini basi tutakwenda kuhamasisha watu wetu, waumini wetu waweze kujiandikisha, wale ambao bado hawajajiandikisha, ili waweze kujiandaa vyema kwa ajili ya huo uchaguzi ujao.
Tumepata uelewa wa kutosha. Kwa hiyo ni kwetu sasa sisi kama wawakilishi, maana haikuwezekana kuwaleta watu wote. Kwa hiyo sisi ambao tumekuja kama wawakilishi wa wenzetu, kama sisi Tree of Hope ni tunawakilisha baadhi ya asasi na hatukuwa peke yetu, nimeona wenzetu watoje labda na kuna wengine. Kwa hiyo ni mchakato mzuri, na mimi niseme umeanza mapema kwa sababu hii ndio Januari, mchakato umeanza mapema.
Tanga Television, the City Station.